Tuimbie wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi mazuri anapotusalimia.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngenete nĩ Ngai na nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ ihinda na mathaa nĩ ciake. Kiugo kĩa Ngai kĩrandirikanagia atĩ niĩ nĩ thiaga na Bibilia, ndimĩigaga thĩ na ndiagaga Bibilia o harĩa hothe ndĩrathiĩ. Mahinda mangĩ ndĩrathomaga kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ hatĩka-inĩ kana kuona Ngai taikarire nĩ tondũ wa ihinda na mathaa.
Amen. Kuna wakati alikuwa anasoma neno la Mungu, lakini neno la Mungu lilikuwa linasema
No kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 1000 harĩ Ngai no ta mũthenya ũmwe,
miaka 1000 kwa Mungu ni kama mwaka mmoja kwa Mungu, na siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000.
na mũthenya ũmwe harĩ Ngai no ta mĩaka 1000. Mwathani arogocwo.
Bwana sifiwe.
Kiugo kĩa Ngai kĩrandirikanagia ũhoro wa kĩrathimo ũrĩa gĩũkaga,
Neno ya Mungu ilimkumbusha juu ya baraka vile inaingia,
nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ Daudi, yani ndungata ya Ngai Saũlũ, nĩ ndigiri ciake ciorĩte
maana Mungu alimnenea kuhusu Saulo, ni punda zake zilipotea, ndio aende akakutana na baraka zake.
nĩgetha athiĩ agacemanie na irathimo ciake. Ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkũgerera ruo-inĩ, na nĩ ũkũgerera mathĩna-inĩ, na nĩ ũkũgerera ihinda iritũ, nĩgetha ũcemanie na Ngai na irathimo ciake.
Ndugu na dada, utapitia uchungu na utapitia mashida na utashinda na utapitia magumu, ndio ukutane na baraka zako.
Mahinda mangĩ thikũ ta igĩrĩ nĩ ndĩrarĩ na kaũndũ ndĩreciragia kana ndĩrarĩ na kĩrĩma ndĩrambataga,
Kama siku mbili zimepita, alikuwa na mlima alikuwa anapanda kwa sababu ya maombi ya dada yetu anaitwa Peris.
nĩ tondũ wa ihoya rĩa kairĩtu karĩa gakwa No hĩndĩ ĩrĩa Ngai aranjaragĩria rĩ, nĩ ndĩracũthagĩrĩria ngona ndungata cia Ngai ingĩ igereire moritũ-inĩ na mathĩna maingĩ,
Lakini wakati Mungu alimnenea, aliangalia akaona watumishi wa Mungu wengi ameteua wamepitia mashida,
na ngarĩra mũno nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩragĩra Ngai na nĩ ndĩĩte kĩgongona kĩa Ngai.
na huwa analilia Mungu na anaheshimu madhabahu ya Mungu.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũrehe ũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ya Ndiang'u.
Ndugu na dada, niwaambie kitu moja, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuleta wokovu nyumbani kwa baba yake,
Na ũndũ ũcio wiki nĩ ndirikanagia Ngai ngamwĩra, ririkana nginya gwitũ ndarama ndĩngĩahũrirwo.
na haya mambo huwa anakumbusha Mungu.
Mami witũ ndendaga kũigua kiugo kĩhonoko.
Shosho alikuwa mkatho, hakutaka maneno ya Mungu.
Angĩagũkorire ũkĩhoya nginya nĩ agũgũitĩrĩria maĩ.
Angekuta mama yangu akiomba angewatesa, lakini huwa anafurahia Mungu na anamkumbusha.
No nĩ ngenagĩra Ngai na ngamũririkania ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũruta wĩra ũrĩa ndutaga,
Wakati anafanya kazi anafanya, anaambia Mungu, hii ni kazi nafanya, lakini siku moja utanitoa hapa,
harĩ ũndũ njĩraga Ngai atĩ ũyũ nĩ wĩra ndĩraruta, no no ũrĩnduta haha, nĩ tondũ mathĩna nĩ matindĩkagĩrĩria mũndũ kaũndũ-inĩ atangĩekire,
kwa sababu mashida inasukuma mtu kwa shida
no agakora nĩekire.
lakini anajikuta kwa hali mbaya.
No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Daudi mahinda marĩa ekaga maũndũ marĩa ekaga nĩacokaga maru-inĩ akerĩrĩra Ngai,
Lakini neno la Mungu linasema wakati mmoja Daudi alikuwa anarudi kwa magoti anatafuta Mungu, na Mungu alikuwa anamsikia.
na Ngai nĩamũiguaga. Nĩ ndendete tũirĩtu tũtũ twakwa mũno, na makĩria mothe ngamenda nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩmeraga kiugo gwĩtigĩra Ngai nĩ gũtũmaga igongona itheru rĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai.
Alikuwa anatupenda na bado anatupenda, na anatupenda sababu tunaogopa Mungu. Anatuambianga kuogopa Mungu kunafanya dhabihu takatifu ifikie Mungu.
Kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, nacio tha igatũma ũkuhĩrĩrie Ngai.
Kusikia agano na unatimiza. Kumepita nazo rehema zinafanya ufikie Mungu.
Ngai wa muoyo aromũrathima.
Mungu wa mbingu awabariki.
Kairĩtu gaka kamũgeithie na getigĩre mathabahu ma Ngai na kere Ngai ũndũ nĩ tondũ wa cida ĩrĩa karagerera, Ngai no gũkũruta hau Amen.
Acha dada yangu awasalimie na uambie Mungu atakutoa kwa hiyo hali na atakupea tumaini.
Na no gũkũhe kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ na kĩoneki kĩngĩ. Ndũkamake, ĩrĩgagĩrĩra Ngai, ndũkerĩgĩrĩre maitũguo kana arĩa othe makũrigicĩirie, wĩrĩgagĩrĩre Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
Bwana sifiwe.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Bwana sifiwe.
Njĩtagwo Peris, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai na nĩ nyendete kũina.
Anaitwa Peris, ameokoka na anapenda Yesu na anapenda kuimbia Mungu.
Onakorwo ndĩna homa, nĩ tũkũina rwĩmbo.
Hata kama ako na homa, tutaimba wimbo kidogo tu.
Rũu rwĩtagwo Kũigua Maathani.
Kuigua
Kifungo moja labda.
Goca Mwathani Ngai wa matu-inĩ.
Ngai wa matu-inĩ.
Mungu alinipatia asubuhi na nikaona ni vizuri niwasomee siku ya leo. Tunaweza kusoma Yohana 14 hapo verse 1. Na inasema hivi, nitasoma kwa Kikuyu. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Bwana Yesu asifiwe. Mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ mwĩke atĩa? Mwĩhoke. Nĩ Jesũ eraga arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa amenyire atĩ nĩakuhĩrĩirie gũthiĩ, akĩra arutwo, mũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Koguo tũtibatiĩ gwĩtangaga, tũtibatiĩ gũtangĩkaga ngoro citũ angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nĩ ndamba ndamũcokeria ngatho tondũ wa gũkorwo mũtigĩtwo nĩ pastor ihinda inene ũguo na mũkarũgama na wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. He na rĩu nĩ mũĩ ndungata ĩno ya Ngai, Ngai nĩ akĩmĩtũmaga kũndũ kũingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ wega tũgetĩkĩra, twaigua Sunday nĩetwo na gũkũ tũgetĩkĩra, twaigua nĩetwo na gũkũ tũgetĩkĩra, tondũ Ngai ena gĩtũmi gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ndatũmaga mũndũ handũ o ũguo tũhũ. Praise God. Na nĩ wega tũgetĩkĩraga rĩrĩa pastor athiĩ, tũgetĩkĩra gũka nyũmba ya Ngai. Na nĩ wega tũkahoyagĩra ndungata ya Ngai nĩgetha akiumagara kũrĩa arathiĩ, Ngai agatwaranaga hamwe nake. Tũkamũhoera protection, Ngai akamũgitĩra nĩgetha agagĩthiĩ na thayũ na agacoka ona thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩu aragĩthire kwa ihinda na rĩu nĩ agĩũkire agoka agatũhe kiugo kĩa Ngai rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua siku ya leo mtafurahia sana, maana mtasikia kama ni neno la mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo? Maana amekaa sana bila kutuhubiria, tutasikia kama ni neno la mgeni siku ya leo. Praise God. Sasa kuna uwezekano pasta wetu pengine anaweza enda mahali. Praise God. Kwani mnaniangalia kama mmestuka? Anaweza enda mahali, na kwa hivyo kama ikiwezekana, kama ataenda, tutampatia salamu kwanza. Kwani hamtaki kusalimia, kupatia pasta salamu? Mtampatia salamu? Nione na mkono mtu mwenye atampatia salamu. Haleluya. Kuna uwezekano misonari wetu mmoja anaweza kuwa akifanya harusi na pengine pasta kuna uwezekano aende hiyo harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ataenda na arudi tu. Praise God. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kusikilia kazi ya Mungu. Akienda ni sawa, akikosa kuenda ni sawa, lakini mapenzi ya Mungu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise God. He, situmpigie pastor wetu makofi maana anakaribishwa mahali kwingi. Haleluya. Unajua kuna pastor anahubiri kutoka Januari 1 kwake mpaka Disemba 1. Bado ako kanisa kwake, hakuna mahali anaitwa. He, sisi tuko na opportunity mzuri sana kama pastor wetu anaitwa kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo moja kutuonyesha kwamba pastor wetu anakuwa na kitu, na hiyo kitu watu wanaitamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ikiwezekana aende ahubiri kanisa ingine, pengine Sunday ama Sunday yenye itakuja sijui ni gani, si atapeleka James, can you stand with your feet? Na Mrs. James naye atasimamia upande hiyo mwingine wa kusaidia Chege. Bwana Yesu asifiwe. Minister hapo hapa. Haleluya. Mnaona minister, hakuna jambo lolote mnastahili kufanya kama minister ajui. Praise God. Lazima tumtii mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo lolote mkitaka, minister ako hapa. Praise God. Minister hapo usimame sawa sawa na Mungu atakubariki. Naomba tu Mungu ambariki mkiendelea kusimamia kazi ya Bwana na Bwana atambariki. Praise God. Sasa ningetaka tusimame na miguu yetu tunapomkaribisha Reverend atuletee neno la siku ya leo. Tutamkaribisha na wimbo moja, fungo moja ama mbili, na akikuja hapa tumchapie makofi mazuri. Makofi. Tũtitũragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa thingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ mauge, arĩa rĩu nĩ mauge, arĩa marũgĩtio moige,
Amen. Tunachukua viketi vyetu na mbarikiwe na Bwana. Wacha tubariki sadaka zetu. Ewe Baba mbinguni, Mungu mwema, tunakushukuru sana sababu tumepata sadaka ya kuleta katika nyumba yako, nami natakaza zote katika jina kuu la Yesu Kristo, nikikuomba Baba ubariki yeyote ambaye amekutolea sadaka, ukambariki katika kazi ya mikono yake, ukabariki afya yake akapata afya nzuri. Wale wako na biashara, tembelea hizo biashara zote, ukapanue, ukawapatie faida kubwa, opportunity nyingi za kufanya kazi. Wale wako na mashamba, wako na mifugo, endelea kuwashikilia Bwana na kuwafanyia njia ya upanuzi katika jina la Yesu. Na yeyote ambaye ameshikamanisha sadaka yake na ombi tofauti, ninakuomba Mungu wa mbinguni, pata kumjibu na kumfurahisha katika moyo wake. Katika jina la Yesu tunabariki sadaka zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutengenezewe hiyo volume isiwe na echo mingi, sababu hatuko wengi kanisani.
Hapo iko sawa. Nashukuru Bwana sana kwa mambo yote ambayo tumekuwa nayo na tumefanya, na katika kazi zote zinaendelea vizuri. Tumemuona Bwana kwa njia kubwa na Ngai nĩekũmũrathima. Mwathani arogocwo. Pia tuko na watu wengi wetu sana wamekuwa hospitali, wengine wamelazwa, wengine wametoka, wengine bado wanaugua, na tunaomba Mungu awapatie neema yake. Praise God. Na wale katika maushirika, may God bless you mnapowatembelea nyumbani. Mtu akiwa mgonjwa atembelewe na apelekewe ushirika, inakuwaga inamtia moyo. Si ni vizuri? Na tena mnajua Bible inasema wateule watakapofanya ombi la utakatifu laweza fanya mambo makubwa. Praise God. Yeni wale ambao wanaweza enda mahali mtu ambaye ni mgonjwa, mfanye ombi hapo mkiwa tu katika ushirika, great things can happen. Praise God. Pia leo tungetaka wale watu walikuwa katika medical camp team tubaki baada ya ibada tukutane kwa ofisi. Sijui kama Daktari Lucy yako hapa. Lucy yako hapa. Tulikuwa tunatarajia mgeni leo atakuja. Na Mungu awabariki sana. Praise Jesus. Nataka kuongea mambo mawili matatu, na before hiyo, mnajua tunakuwa na kesha ya kuvukisha mwaka diocese, lakini safari hii tumealikwa na Archbishop, sisi wote tuende Kasarani. Kwa hivyo that first December tutamaliza ibada saa 6, sote tuende Kasarani. Praise Jesus. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninaomba viongozi wa wazee Justus, utakuwa transport manager, wazee waende na gari yao moja, wamama watafutiwe kama gari mbili. Bwana Yesu asifiwe. Vile wamama mnajipanga, mjipange kama gari mbili tatu, na wanayuthi kinagatia mtafute moja. No Sunday school itagathiĩ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kila kikundi jipange, tusichanganye, tupate kama gari 10 zinaenda, watu wote wasafirishwe huko. Sinaweza waambia hiyo nikimaliza kuhubiri. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda huko na watu wajipange hivyo. Wazee tuende kama gari 3, wamama gari 5, vijana gari 2, tukutane Kasarani. Ona ndũrĩ wathiĩ Kasarani, thiĩ kuo. Ukionaga rĩ, ũrathimwo. Si ni sawa sawa? Tena opportunity ikitokea kwenda Nairobi, twende. Inawezekana next time tutarukia mwaka hapa. Wacha twende huko, nabii mkubwa ameitana. Tutaenda wapi? Sasa ukikosa kwenda, hatuko pamoja. Kitu hiyo ingine, ushirika zote sijui kama zimetangazwa. Next week ziko wapi? Hapa kanisani. Next week part 1. Ziko wapi? Hapa. Hapa. Shirika zote mpaka ya Imenti. Na inawezekana tutapata meza ya Bwana kama sitakuwa, ufasia wetu atakuwa, na pia tuna ufasia kutoka Nairobi, Kinuthia anakuja, ndiye atakuwa akihudumu. Atahudumu hapa, alisema angetaka kuhudumu hapa, alafu Saturday ahudumu na viongozi wote kule Wiyumiririe Regional Headquarter tarehe 7. Si ni vizuri? Na mbarikiwe na Bwana. Na pia nasikia masomo ya Sunday school itakuwa hapa ya region. Kwa hivyo mtaambiwa ni tarehe ngapi? Date 14 mwezi wa 11. Yeni, kwa hivyo watu walimu wa Sunday school muandike hiyo. Mimi ningetaka kuongea hizi dakika zimebaki 41, 39. Mambo kama matatu. Mambo ambayo hufanyika katika maisha ya Mkristo na inakuwa ni opportunity ya shetani kuja kukujaribu na kukuangusha. Opportunities ambazo zinapatikana si zetu, lakini ni opportunities za shetani anazipata kwetu. Akizipata anazitumia vizuri, angalau atuangushe, atuondoe katika wema wa Bwana. Praise God.
Na pia sisi tuna opportunity huwa tunapata, na Bible igaga, whenever you get an opportunity, itumie vizuri. Ukipata nafasi nzuri ya kufanya kitu, ifanye vizuri sana na ndũgathũkie kanya ũhetwo. Mwathani arogocwo. Maana ukiharibu opportunity yako, shetani anajua kutumia yake vizuri, na wewe ile umepewa itumie vizuri. Praise God. Vijana wale mko hapa, mmepewa opportunity ya kuwa vijana, itumie vizuri. Wale wazee mko hapa, tumepewa opportunity ya kuwa wazee, tuitumie vizuri. Wamama vile vile, praise Jesus. Yule amepewa opportunity ya kuajiriwa na serikali, tumia hiyo vizuri. Wale wamepewa opportunity ya kuwa na shamba zao na nyumba zao, itumie vizuri. Maana ukikosa, shetani anatumia yake vizuri kukuangusha. Praise God. Na ni hali zinafanyika katika maisha yetu, na ndũngĩrũgama uge niĩ mau matingĩngeria. Huwezi simama uweseme mambo kama hayo, mimi naona kulingana na wokovu wangu hiyo level nimepita. Itakupata tu, na ikikupata upande wako inawezekana ionekana ni kitu mzuri ama mbaya, lakini shetani anaona ni opportunity nzuri imekuja kwako, akuje akuondoe katika wema wa Mungu. Praise God. Na moja mnaielewa sana katika kitabu cha Genesis chapter number 25. Kiambĩrĩria 25. Mnajua hiyo story mzuri sana ya Esau. Yugaga atĩrĩrĩ, nitawasomea na Kikuyu lakini nitatafsiri na Kiswahili. Tuna ndugu wetu hapa haelewi Kikuyu hata moja, lakini ndugu yangu ukikaa Ukikuyuni jifunze Kikuyu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Genesis 25 verse 29. Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 29 nginya wa 34. Na rĩrĩ, Jakubu agĩkorwo akĩruga irio cia ngimo, nake Esau agĩũka oimĩte werũ-inĩ, agĩgĩkorwo arĩ mũhoteku. We Esau agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, ta nũmia irio icio ndune ũraruga, amu ndĩ mũhoteku. Nĩkĩo acokire gwĩtagwo Edomu. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, no wambire kũnyenderia ũrigithathi waku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, no atĩrĩrĩ, nĩ ta ngĩkirie gũkua, ũrigithathi ũcio ũgakĩng'una nakĩ? Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, no wambire kũndĩkĩria na mwĩhĩtwa. Nake agĩkĩmũrĩkĩria na mwĩhĩtwa, agĩkĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu agĩkĩhe Esau mũgate na irio icio ngime cia ndengũ, na akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Ũguo nĩguo Esau anyaririre ũrigithathi ũcio wake. Praise God. Hapo Bible inasema huyu mzee anaitwa Esau na alipatiwa jina lingine Edom. Ndiye alikuwa firstborn ya baba yake. Na wakati baba yake alikuwa anaondoka Isaac, katika mambo ya Waisraeli kuna ile birthright. Na hiyo birthright haikuwa ni kitu kinawekwa kwa gunia ama kwa suitcase, ni kuongea maneno. Unaongeleshewa maneno ukiwekelewa mkono. Hiyo maneno inasema wewe ndio umepokea urithi wa jamii mzima. Wewe ndio utakuwa the chief consultant. Watu wa familia wakitaka kitu, wewe ndio wanakuja kwako. Wewe ndio umechukua nafasi ya baba wa hiyo nyumba. Praise God. Kama kuna kubariki ni wewe. Kama kuna kulaani ni wewe. Kama kuna maswali ingeulizwa ni wewe. Sasa siku moja Esau akijua amepewa hiyo majukumu yote, kama vile rais alikuwa ameenda Amerika, naye deputy wake alikuwa ameenda Colombia, Wetangula ndiye alikuwa ameachiwa Kenya. Sasa Wetangula akiwa ameachiwa Kenya, kungetokea kitu chochote, ama ni uamuzi wa wanajeshi, kuna vita imetokea, nani ataamrisha majeshi waende? Ni Wetangula angefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anajua ameachiwa mamlaka hiyo yote, Esau siku moja Tafuta akakosa, na kukosa ni kawaida. Praise God. Sio kusema sababu unasema na dini hapa ama Mungu anakuongelesha na ndoto na mambo mengine, hauwezi kosa, unaweza. Praise God. Si siku moja Yesu amekosa pesa ya kulipa tax. Kama Yesu anakosa, si hata unaweza kosa. Alipokosa, alitembea kichakani mote, hakupata kitu. Alikuwa na njaa ya siku moja, si siku nyingi, siku. Lakini mahali alikuwa ameenda, alikuwa amedhoofika, ni anogete muno, ni safari mrefu, na alikuwa anasikia kama atakufa, na akawa hana nguvu, hana nguvu. Akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, akaigua mũcingo wa mũkimo, akasikia ndugu yake anapika mukimo. Alienda straight kwake, akamwambia nipatie chakula nile. Praise Jesus. Hapo kuna makosa kweli? Lakini shetani aliona mara moja opportunity ya kuharibu baraka ya Esau. Mara moja shetani akakimbia hapo, akamgoja na ndugu yake. Sababu kama ni ndugu yako na amekosa chakula, si inabidi umpatie chakula? Lakini angalia ndugu yake anamwambia nini? Siwezi mpaka unipatie urithi wako na unipatie kwa agreement. Uandike ya kwamba umenipatia hiyo baba alikunenea. Na yeye akasema, njaa na niko karibu na kufa, na hii urithi itanisaidia na nini? Chukua. Praise God. Na akaandika, akaweka agreement kama ilivyohitajika. Bible hapo inasema hivyo ndivyo Esau alivyoharibu urithi wake. Aliuharibu kwenye alira, aliharibu, alifuja. Praise Jesus. Na kitu kilimsababisha ni njaa. Ambia mwenzako njaa. Mwere na Gĩkũyũ ng'aragu. Mang'aragu, ng'aragu, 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 njaa. Njaa ni opportunity moja ambayo shetani anaitafuta katika maisha yako akumalize. Kila Mungu amekuahidia akuachanishe nacho. Destiny yako afunge milango na aweke milima. Praise God. Bible inasema alipokubali tu, sio mkimo tu alipewa, alipewa mkate, akapewa mkimo, akaongezewa ndengu na akaongezewa kitu ya kukunywa. Alipomaliza akiagethira, njaa ilikwisha. Praise God. Angalia vile njaa ya siku moja imemharibu huyu Esau. Njaa ya siku. Lakini si mtu anaweza enda hata siku 5 bila kukula. Praise Jesus. Lakini wale watu ambao wanasikia njaa, miguu inaanza kutetemeka, hata maruni maragothana ndingĩhota gũthiĩ rĩ. Hawa watu kama hautachunga utaingia katika mtego wa shetani. Hii njaa imetokea hapa. Kuna watu ambao hawakumtegemea Mungu, wamefanya dhambi kubwa, wameondoka katika uwepo wa Mungu. Njaa inaweza fanya ukaseme maneno ya uongo kwa duka. Njaa inaweza fanya wewe uwe conman, conwoman. Njaa inaweza fanya uingie kwa mtu shambani usiku uibe. Ona ni ndĩ former thief wa matharũ mene no Ngai nĩanjoheire. Sababu ya njaa. Sababu ya nini? Sababu ya njaa. Njaa inaweza fanya uchimbe shimo kwa nyumba ya neighbor, uibe chakula. Njaa. Sema njaa. Ng'aragu. Angalia vile tunakuwa na njaa ya pesa. Njaa ya pesa wakati wa kampeni, wengi wanaacha kanisa, wanafuata njaa wakapate pesa. Na akaiga kanitha rĩ, ĩrĩ o kuo ĩtũraga gũkũ, gaka nĩ kahinda kahĩtũka, reke njoe kĩrĩa ndĩro. Njaa. Kuna njaa aina mingi, si ni kweli? Kuna njaa ya mavazi, kuna njaa ya pesa, kuna njaa ya fame, gĩtĩo na ngumo. Praise Jesus. Njaa hizi zote sisi wa Kristo kama hatutakuwa tumejisikia, tunaweza pata shetani akitujaribu katika njaa. Praise Jesus. Yesu alipotoka mlimani kuomba siku 40, jaribu lake la kwanza lilikuwa nini? Shetani alikuja na maneno ya mkate. Ona wewe kile maigũrũ wahingũra rĩ, ũragia tũigue harĩa tũrĩ. Pambania hapo. Si ni kweli? Alimkamata Yesu wakati wa njaa.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya mawe hiyo mkate ukule. Uko na njaa ya 40 days. Lakini Yesu alisema si mkate tu, lakini neno lolote litokalo katika kinywa mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi hapa tumefanya makosa sababu ya njaa, hata ya kiroho, ya tumbo, ya mwili? Mwili na kwenda kwaguo. Mũtigwenda kuina hau. Mwili na kwenda kwaguo. Tigiti na ndingĩ. Hiyo inasema mwili huu unajaa zake, unajaa zake, unajaa zake. Kuna watu wameamua kutokea town kuombaomba sababu ya njaa. Njaa kama hautaweza ishughulikia, ukiona hakika hakuna kitu ya kukula na kwanza uko peke yako, tangaza maombi ya fasting siku mingi. Ndũgũkua no nĩ ũkona Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hautakufa lakini tutamuona Mungu. Lakini njaa tukiisikiliza, njaa na shetani ni marafiki. Na kama hautasimama vizuri utajipata kwenye mtego wa. Kuna njaa ya kiroho. Kuna watu wako na kiu sana, kiu ya kutaka kujua Mungu, kiu ya kutaka kujua shida zangu ni nini, kiu ya kutaka kujua Ngai nĩaranjĩciria, kiu ya kutaka kujua hakika mahali niko kwĩna Ngai kanitha ũcio kana nĩathire tene. Hiyo njaa inafanya watu kutembea tembea. Praise Jesus. Evangelist wetu alituambia hapa katika maombolezo, hapa amepata vibandiko, kuna manotice board huku, mganga wa Kahigaine, mganga wa wapi, wa Kitui, wako huku. Na akasema mkiona kibao kiko hapa, kuna wateja wapi? Kwa nini waganga wanatafuta wateja hapa? Sababu wanajua kuna watu wengi wako na njaa, wanatafuta ni wapi. Mtu akiwa na njaa ya kiroho, kama hautamwamini Mungu wako, utajipata kwa mwenda wa simu anaitwa mganga kwa nyumba yake. Praise God. Kwa nini watu wanakimbia wanaenda mpaka kumwona Yesu Atokareni? Ni njaa ya kiroho. Kwa nini watu wanataka kwenda kuwekelewa mikono nabii? Ni njaa ya. Kwa nini watu wanaenda kununua vifagio kule Nairobi? Ni njaa ya nini? Kwa nini wamama wameenda kununua maleso? Ni njaa ya ati utandikwe kwa kitanda, ati na utandike nusu nusu kutoka kwa mgongo kwenda mahali kichwa inalala. Si ndio formula inaambiwa ama mjasikia hiyo maneno? Wale wanafurika kule ni njaa ya nini? Ni njaa ya kiroho, na njaa itapatikana. Si Abrahamu alipatwa na njaa? Si wana wa Israeli walipatwa na njaa? Lakini walipomtegemea Mungu alileta mkate na nyama. Praise God. Mimi naomba kama hii njaa haisongi na haiendi, msikubali shetani awanyang'anye kile Mungu amewahidia. Praise God. Sema Bwana Yesu, sitakubali sauti za shetani wakati napitia majira ya njaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, wakati ukitaka kushinda njaa, nyinyi wote mnajua kuna huyu kijana anaitwa ama mzee anaitwa Cornelius. Katika Mitume 10 mstari wa kwanza kuendelea chini, Bible huwa inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na chakula nyingi, mali nyingi, na alikuwa anapeana. Atũmwo 10 mũraini wa mbere. Bible inasema ya kwamba Yesu ya huyu mzee anaitwa Cornelius alikuwa na mali nyingi, hakuwa anasumbuliwa na njaa, lakini mali yake alipatia watu wengi maskini na kila mtu, na kupeana kwake kulifanya malaika atoke mbinguni washuke kumwambia maombi yako imejibiwa. Praise God. Ũngĩenda kũhota ng'aragu na ndũkanae kũheneka hĩndĩ ya ng'aragu, rĩrĩa Ngai akũhe tuganaga. Kama Nataka usianguke katika majaribu ya njaa, kama ni ya kiroho ama ni ya kimwili. Wakati Mungu amekubariki na chakula, peana kwa wengine. Praise God. Wakati Mungu amekujalia na vitu tatu, peana moja. Wakati Mungu umejaliwa na pesa, pea mtu mmoja mahali, sababu hata pesa ikiingia kwa kila mmoja wetu, kuna kuanga na akaunti kama tatu nne. Kuna akaunti yako na jamii yako na kanisa yako na mambo ya serikali. Praise Jesus. Gawa pesa yako, nawe njaa ya pesa itakapoingia haitakuangusha. Sema amen. Cornelius alishinda sababu ya kupeana. Kuwa mkarimu. Praise Jesus. Kuwa mkarimu. Tena wasioge kuwa mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wakati wa jana kama uko na chakula kidogo, gawia neighbor. Na ndukamũhe nĩ tondũ ndarĩ, muhe nĩ tondũ wa ũtana. Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali akwĩrage ona nyuma na ingĩ ici no ngeire ng'ania, mwambie ni sawa. Nawe nikikupea pea huyo mwingine. Uga amen. Mwandora atĩ hau. Tori ũcio twĩrĩgĩte kũheana rĩ. Kwanja irio, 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 irio. Hiyo neema ya Cornelius uko naye ama hakuna? Iko. Namba 2. Opportunity ingine shetani anatafuta aione kama itapatikana kwetu, iko katika kitabu cha Luka 12. Luka 12. Luka 12, nitakusomea hapo mstari wa 13. Luka 12, page namba cia magũrũ-inĩ ngiri igana rĩa 85. 1185 nitakusomea. Bible yugaga atĩrĩrĩ, Luke chapter number 12 verse number 13 to 15. Na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ nũ ũnduĩte mũcirĩrĩri kana mũgayania wa indo cianyu? Agĩkĩmera atĩrĩ, wĩmenyererei nĩguo mũtikanagĩe na ritho iraya ona atĩa, nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo cingĩhĩte iria arĩ nacio. Bwana Yesu asifiwe. Hii story iko hapa ni historia ya Yesu akitembea mitaani kuhubiri. Alipoenda kuhubiri katika umati, mtu mmoja akaona huyu mtu Yesu amefuatwa na watu wengi, watu wengi wanamdhamini, wanampenda. Akamapproach, akamwambia, mũrutani, ambia my brother ile urithi baba aliacha anigawia yangu. Yesu alisimama akamuuliza, wewe nani alikwambia mimi ndiye surveyor wenu ama mimi ndiye jaji wenu wa kugawanya mali ya familia? Akageukia umati akawaambia, jichungeni msiwe watu ambao wako Gĩkũyũ kĩroiga ritho iraya. Kiswahili kinasema nini? Eh? Nani ako na Kiswahili? Okae Mungu wa Bible mũtathomaga. Nani ako na Kiswahili? Ama hata hukushika ni wapi nimesoma? Nimesoma Luka 12 mstari wa 13. Hapo mstari wa 15. Nani ako na Kiswahili hapa? Uko naye? Utasoma? Soma.
Amen. 15 inasema, akamwambia, angalieni, jilindeni na chocho.
Eh?
Choyo.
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 Simamia tu hapo. Simamia tu hapo. Jichungeni na choyo.
Choyo.
Sema choyo.
Choyo.
Choyo ni ile ya CHOYO, choyo. Cho. Ritho iraya. Ritho. Wakati tulikuwa boys, tulikuwa tunaambia mtu ambaye ni gĩthumu, ona ciene ritho koroko, ona ciaku. Yaani ukiona yenyewe unaitamani.
Ndugu yake mkubwa alisimamia angalau mali aliyoachiwa na baba yake isaidie ndugu yake mpaka watoto wake, lakini alikuwa na ritho, alikuwa anataka Rekai ndĩmwĩre, mtu yote ambaye ni wa kucovet, kutaka na ritho iraya, shetani anakuja mara moja hapo amumalize. Yesu akasema jichungeni na hiyo, sababu mundu agĩa na ritho iraya, kama utakubali ritho iraya lione kuraihu hiyo, utaanza kusikia mafikira ya kuua mtu. Kama huyo ndugu angeendelea, angeenda kuua ndugu yake apate mali yake, si ni kweli? Wangapi wamepigana mpaka hapa Murang'a? Tumesikia juzi kuna mtu amepiga mama yake, amepiga ndugu zake wote sababu ya shamba. O hihi kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ aingatirwo nĩ mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe nĩ mũgũnda. Gũtingĩaga, ndũngĩmera marũgame, no arĩa matangĩenda gũconorithia andũ ao. Kuna watu wamefukuzwa kwao hapa sababu ya mashamba. Waliowafukuza ni watu wenye ilivyo, watu wenye choo. Ambia mwenzako jicho ya choyo funja. Eni kana rĩu mũrĩhere. Praise God. Sababu kuna watu ambao wanaangalia mbele, hawaoni ile wako naye, wanataka hiyo ingine. Kikuyu anasema mũndũ aikagwo nĩ nyama ya ĩ kanua arorete etha. Ni ritho iraya linaona mbali, linaona watu wenye choyo watakimbia kwa mganga wa kurogeshe. Jana kuna mtu ameniambia, nimeambia nani, sababu hiyo kondo yake imeenda, tuende Nakuru muipeleke kwa mganga tumuroge. Watu wenye choyo watawaza mawazo ya kuwa wengine. Andũ arĩa marĩ ũiru na ritho iraya nĩ meciragia ũrĩa mangĩũnũha arĩa angĩ. Angĩkorwo wonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ agacĩra ũkaigua gĩthĩna gũkũ, we na caitani, hoya Ngai akũhonokie. Na ndetwo na kĩbatithio ũke ngũbatithie. Atĩ ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni vizuri sana Yesu akiuga mwĩmenyerere andũ a ritho iraya, greedy people. Praise Jesus. Na tuwatapatia story moja hapa katika kitabu cha Samueli wa pili. Leo niko muthomera tondu ndagĩka ciakwa ciatiga 15. Kitabu cha Samueli wa pili peji cha magũrũ-inĩ nĩ 387. 85 hau, Second Samuel 15. Hapa kuna mtu alikuwa na ritho iraya. Eh? Ritho? Ritho iraya. Ritho iraya, ritho ya uchoyo, jicho ya uchoyo, ako hapa. Lakini ni wengi kwa Biblia, lakini wacheni wasomeni huyu moja. Athuri mũrĩ okuo. Ritho iraya rĩkoragwo na atumia kana athuri? O othe. Ho. Aha. Nguga nĩ gwacenjirie rĩu. Okay. Ona ũyũ nĩ mũthuri haha. Wacheni tuombe tuone hii mzee aliyekuwa na ritho iraya. Na ũhutĩrie ũcio ũngĩ ũmwĩre akorwo wĩ wa ritho iraya, garũrĩra. Ritho iraya, ritho. Hapa kuna mtu mmoja alikuwa na hiyo jicho. Bible inasema hivi, kitabu cha Samueli wa pili 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, Abisalomu, uga Abisalomu. Ũcio nĩwe ngwaria ũhoro wake. Abisalomu, Abisalomu, Abisalomu. Agĩgĩthondekithĩria we mwene. Gĩkonyo kĩ hamwe. Uga amen. Agĩthondekithĩria ngari ya ita ona mbarathi ona akĩgĩa na andũ 50 a gũthiaga mbere yake mateng'erete. Nake Abisalomu akarokaga gũũkĩra rũcinĩ tene, akarũgama mũkĩra-inĩ wa njĩra o kũu kĩhingo-inĩ. Na gũgagĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o na ũrĩkũ agĩa na cira wa gũcirwo nĩ mũthamaki-rĩ, Abisalomu agakĩmwĩta akamũũria atĩrĩ, wĩ wa itũũra rĩrĩkũ?
Nake akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku-rĩ, ndĩ wa mũhĩrĩga mũna wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Nake Abisalomu agakĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ũhoro waku ũcio ũrehete nĩ mwega, o na nĩ wa kĩhooto. No rĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũthamaki wa gũthikĩrĩria ũrĩa ũkuuga. O na ningĩ Abisalomu akoiga ũũ atĩrĩrĩ, naarĩ korwo ndatuo mũciri wa bũrũri ũyũ, nĩgetha mũndũ o wothe ũrĩa wĩna cira ona kana mũndũ ona ũrĩkũ ekwenda ũthondekwo okage harĩ niĩ, na niĩ ngamũcirĩra na kĩhooto. Na ũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ amũkuhĩrĩria amũinamĩrĩre amwĩnyihĩrie, Abisalomu agatambũrũkia guoko akamũnyita akamũmumunya. Ũguo nĩguo Abisalomu agĩkaga andũ othe a Isiraeli arĩa mathiaga harĩ mũthamaki gũtuithania macira mao, na tondũ ũcio akĩgucĩrĩria ngoro cia andũ a Isiraeli irore harĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusikia hiyo habari yote uende umalize hapo. Hapo ni mzuri. Kwa hivyo ikareke haku thĩ nja na gatĩ ũng'etheire kanua ga thaa 9, Revelation yothe nĩ ĩkũingĩra hau. Ũthome chapter ya 15 na 16 na 17 na 18. Lakini nitakupatia muktasari wake. Absalom alikuwa ni mtoto wa Daudi, lakini alikuwa ni mwenye jicho iraya. Alitamani kuwa mfalme badala ya baba yake, na alipoona baba yake ameanza kuzeeka, akajua mimi ndiye nataka kuchukua kiti ya baba, na alifanya mpango mmoja nĩ ũndũ wa ritho iraya ya kwenda gũtongoria bũrũri. Akajipatia wakati wa kuamuka mapema sana, alfajiri na mapema, anaenda katika mlango before mtu kuingia, anamuuliza wewe ni nani? Ni wa kabila gani? Una nini? Ah, hiyo kesi unasema kwanza wewe uko right, wewe uko na haki, lakini hata ukiingia hapa hakuna mtu amechaguliwa wa kukesi hiyo kesi yako, lakini wewe uko sawa. Na naomba tu kama ingewezekana nichague mimi nikukataga hiyo kesi. He, sio mtu ukiambiwa namna hiyo, si unaona wewe umependeka? Hata kama ulikuwa ndio ulikuwa na makosa, anakwambia wewe uko sawa. Tena watu wakikuja kuminamia hivi, anamshika mkono, hapana, hapana, usinamike wewe, anuka inuka inuka, ni wa maana sana. Anampatia hagi na ingine hagi na wewe uko sawa, simama, hapana, nipatie heshima. He, ona wangĩkĩ ũngĩgĩthiĩ kũinamĩra Ruto rĩ, akwĩre ũkĩra rĩ, akũhe kĩanda gĩkĩ na gĩkĩ rĩ, ndũkuga ndongĩrara State House maita matano. Si umependeka? Hivyo ndivyo ati aliiba roho za watu. Gĩthũngũ kiugaga that is how he stole the hearts. Aliiba roho za watu. Mũndũ wa ritho iraya no agucĩrĩrie mũingĩ, no agucĩrĩrie kĩ? Si munaona hata kuna mtu mmoja hapa anaongoza maandamano, si ni watu wengi wanamfuata? Ni nini anaona? Anaangalia maandamano ama anaangalia State House na Harambee House? Jicho yake iko makutano, iko wapi? Haiko kwa unga. Hapana, haiko kwa maisha iende chini, iko kwa Harambee House na State House. Bwana Yesu asifiwe. Ritho. Sasa Bible inasema hapa, Absalom alipoona watu wameanza kuja upande wake, akajitafutia magari na watu 50 wakimbiaga mbele yake kama mfalme. Sasa hapa ikafika, akaona watu wengi wako upande wake, akaenda akamwambia Daudi, nataka nikimbie mpaka Jerusalem nifanye ibada zangu. Akakimbia. Alipokimbia, kuna mtu anaitwa Ahithofeli hapo, akamwambia kama ungetaka uchukue hii kiti ya baba yako, sasa hii ni vizuri tutume watu waende wamwambie Daudi, maneno yako inafika mwisho leo. Abisalomu anakuja kukuua madarakani. Na Daudi akaambiwa, kijana yako ameenda na watu wako wamemfuata, sasa hauna watu. Daudi akigua guoya nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna ritho iraya, akatoroka akaenda na jeshi yake na mpaka kuhani moja akabeba sanduku la agano waende naye. Lakini Daudi alipofika kichakani akamwambia, hapana, wewe kuhani, hii sanduku la agano rudisha, mimi ni kutoka natoroka na inawezekana imaliziwe huko.
Ndiposa baba yako aconorithio gũkũ guothe. Wale bibi zake wote unaona kule, wachukue mchana kabisa, wapeleke uwanja, ulale na wao hapo, watu wote waone, ukome na akathoguo othe, andũ othe makĩonaga aconorwo. Hivyo ndivyo alifanya. Alipofanya akasikia na kweli niko na nguvu, akasema si mimi nimfuate baba yangu, nikamshike, nikamuue, nimalize mwenyewe, nirudi hapa nilikuwa mfalme kamili. Daudi akapelekewa ripoti na kamsichana kalipeleka ripoti, akasema enda useme vile Absalomu amefanya na vile napanga. Daudi erire Ngai, na wacha hiyo mawaidha napewa uifanye ni uongo mtupu, na Mungu usikubali maneno ya kweli ifikie Absalomu. Kumbe Daudi alisikiwa na Mungu. Praise God. Mtu mmoja akaitwa akasema, isipokuwa Ahithofeli, nani mwingine anaweza kupatia ushauri hapa? Mwingine akakuja akasema, ukienda kumua Daudi haitawezekana umpate, sababu Daudi hawezi lala pamoja na jeshi yake. Yeye ni mwanajeshi mkubwa sana, anajua habari ya vita, na unawezekana uende huko akumalize. Akapewa ushauri, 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 lakini akaamua kuenda. Nao wanajeshi wakasema atakuja kupigana na Absalomu na watu ambao ni Waisraeli wamefuata nyuma. Daudi akawaita wale walikuwa viongozi, akawaambia, na mkienda huyo kijana wangu Absalomu msimuue, mgoje abaki na adumu, sababu ni mtoto wangu. No marathi kũraga ithe, no ithe arauga ndakahu. Hey, mwanajeshi mmoja akasema, hiyo ni sawa, lakini hapana. Sasa walipoenda vitani, walienda kukutana na Absalomu akikuja na wanajeshi wake. Wanajeshi wake wacha watandikwe na vijana wale walikuwa ni wa upande wa Daudi, wakauawa, wakauawa. Naye Absalomu hashughuliki na vita, anaenda kulenga mahali baba yake yako, amkamate, amnyonge, amkate shingo. Alipokuwa ameenda na punda juu, ni mwe moto wa mokindori sinakuwa na hwanga hivi, haangalii ni wapi anaenda, anaangalia milima, na punda imesonga, inaruka, inaenda, inaruka. Mahali moja iliruka, kichwa yake ikaingia kwa mawangabili, akaachwa hapo. Na niwe ngari ciamĩte yako imwe rĩ ciagucũkwo ciambataga na igũrũ. Kwa hivyo wakati ilipanda hivi ikasikia kimeshika kitu, ikaenda wapi? Ikihata kũrĩa igũrũ. Agĩkorwo aikarĩte atĩa? Na ya bunda rĩ, kijana mmoja akiwa kwa vita upande wa Daudi akakuja akamuona. Akasema Mungu amefanya kazi yake. Akaenda kumwambia mwanajeshi mmoja, akamwambia nimeona huyo Absalomu anatustua hapa kwa juu ya mti. Ambia jemedari wa vita apige tarumbeta, vita isimame. Amekufa. Akamuuliza, na umemwacha hapo akiwa na kichwa na mwili pamoja, unakaa namna gani wewe? Yule akakimbia akamwambia, wewe usiende kumweka kisu hapo, baba yake alisema asiguswe. Akasema hata kama alisema mimi siwezi muacha. Akaenda, alipoenda akamtoa juu ya mti, akamkata shingo, kichwa kando, mwili kando. Karudi, kaambia mwanajeshi, puliza tarumbeta, vita isimame na tulete Daudi arudi katika ufalme. Praise God. Mũndũ wa ritho iraya rĩ, rĩakinyire ha? Ĩro ũcio ũngĩ akorwo wa ritho iraya, destiny yaku nĩ ĩyo. Shetani aliangalia mtu mwenye jicho ya choyo, akakaa wapi? Akampatia mawazo ya kuua, akampatia formula ya kuua, akamuonyesha mambo ya kufanya. Kama wale watu wanachomea wengine nyumba, wanaroga watoto wengine, wanaroga bibi za wenyewe, wanaroga wazee wa wenyewe, ni jicho ya choyo, mwisho wenu. Haleluya. Praise Jesus. Kama ni wa jicho mrefu na hiyo ya choyo, garuruka tene nite. Ukiwa na kila mtu anajisikia, uti mũndũ amenya nĩ arĩ koiru kanini kau nĩ kĩharo na nduma ya mũcukani. Waga gwĩciria ũhoro wa hau. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tugai amen wega. Ĩra Ngai ndeithia ndigatuĩke mũchoyo. Amen. Na ya Nimalize, niko na dakika 2. Ni katika kitabu cha Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka wa alafu tuombe. Tutaomba Mungu. Kũrĩ andũ Ngai arenda gũthengania na opportunity ta ici cia ngoma tondũ arenda kũhe kĩndũ kĩnene. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anataka kuwapeleka mbali zaidi, lakini shetani anakuangalia tu mahali uko angalau usipate. Acts chapter number 5 verse 1 to verse number 5. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 238. Ni story mnaielewa. Gĩkũyũ kinasema hivi: no rĩrĩ, mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩgĩtiĩria mbia imwe cia iria kĩoimĩte, agĩtwara imwe agĩciiga thĩ harĩ arutwo maikaire, nake mũtumia agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio. Nowe Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Shaitani? Waigua? Nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte. Rĩrĩa kĩraikarĩte oro ũguo-rĩ, gĩtiragĩikaire kĩrĩ o gĩaku. Ona kĩarĩkia kwendio-rĩ, githĩ mbia iria kĩroimĩte itikĩrĩ o ciaku wĩke o ũrĩa ũkwenda nacio? Atĩrĩrĩ, wĩciririe ũhoro ũyũ na ngoro yaku atĩ ti mũndũ wakĩhenia no Ngai. Nake Anania aigua ciugo icio akĩgwa thĩ agĩtuĩkana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuangalia hapa story hii. Hii hapa tuko, hiyo maandiko mahali nasemwa ni wakati kulikuwa na revival kubwa sana ya First Church. Miujiza imefanywa, watu wamefufuliwa, Yesu ametenda miujiza mingi, ameenda mbinguni, wale mitume wameashwa, wametenda miujiza pia. Petro ameponya watu na kivuli chake. Mambo makubwa yamefanyika, lakini walipoendelea na kasi sana ya Injili, ndipo pesa ilikosa, sababu hawa walikuwa ni watu wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na andũ a biashara na Ngai mũkoragwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe, sababu Yesu hakwenda kutafuta watu wa kukaa idle, alitafuta wafanyi biashara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaita watu wafanyi, ndiposa ile shughuli wako naye na business wako naye kule na kufanya hesabu, walete hiyo hekima katika ufalme wa Yesu. Praise God. Kwa hivyo ukiona wewe ni mfanyi biashara na bado unasikia kufanya kazi ya Mungu amfutani, wewe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu pesa ikawaishia. Watu wakajawa na roho ya Bwana, wakaanza kuleta mali yao. Pita, chukueni hii, jisaidie nayo, tumieni hii pesa, fanyeni hii. Watu wakaingiwa na roho ya kupeana. Mũndũ wetagwo Anania na Safira mathiĩte crusade ĩmwe, wakasikia vile watu wanafanya, wakasema hata sisi, wakafanya pledge. Hii ni pledge walikuwa wamefanya. Gwĩ gĩthaka tũgũthiĩ kwendia ĩ, tũmũrehe mbeca irĩkũ? Tutauza kichaka mahali tutaleta hiyo pesa. Mimi nafikiria maybe Anania na Safira hawakuwa na experience ya kuuza shamba. Si mnajua hii imegonda maguta maguta, watu wanauza napata pesa mingi. Praise God. Unanunua eka moja 100,000, unakatakata ploti nne, kila plot unauza 2,000 mbili, unapata 1 million within no time. Si ni kweli? Alipouza kichaka, ile pesa waliletewa maybe na kagunia, makiwa he kaicire nyingĩ, matingĩthiĩ nacio ciothe, hawezi enda nayo yote, tugawe kidogo, ibaki wapi? Tutumiage hapa ya kasabuni ya gwĩthamba hivyo hivyo, lakini ingine tupeleke. Na bibi akasema hiyo iko sawa, tena hii pesa ni too much. Wakabeba kiasi wakapeleka. Walipopeleka, swali ya kwanza ilikuwa, Anania, mbona umejawa na shetani kwa roho? Kumbe shetani hakuwa wakati alikuwa anafanya pledge. Shetani alisikia tu mtu amefanya pledge, lakini akajua weakness yake, akamngojea mpaka auze shamba na alipwe pesa.
Shetani akakuja wapi? Kamwambia hii pesa ni too much tena. Ni watu wengi wanaleta, sio wewe tu. Gawa kiasi, peleka nusu. Shaitani ndamerire matigakore ona kĩ. Amerire twarai nuthu, mũtigie nu. Ndarĩ na thĩna na kũheana. No ena thĩna na kũheana cio. Akauliza, mbona shetani amejaa hapo? Akaambiwa si kishaka ilikuwa yako? Ndio. Shamba ni yako before uuze? Ndio. Hata baada ya kuuza bado pesa ilikuwa ni yako. Ungefanya naye vile unataka? Ndio. Mbona umejawa na hii kitu? Sio mtu umedanganya, ni Mungu hakuambiwa akufe. Ni yeye aliposikia hiyo maneno akaku. Rĩu mbeca iria arehete kanitha-inĩ rĩ, nĩ ciamũteithirie? Iria ciarĩ mũciĩ nĩ ciamũteithirie? Ona mathiko atagĩkirwo ndakĩrwo nĩ ithandũkũ. Alishibuliwa tu hivi na nguo zake akazikwa. Bibi naye kukuja, alikuja na hiyo story tu. Ĩ ndoka na ndĩ mũthuri wakwa kwendete ĩ no icio hatirĩ ingĩ. Inamia maitho thĩ, unaona wakinya macio, kanisa iko imekorogwa, mahali walikuwa kulikuwa na vumbi. Unaona hizo nyayo? Wani watu wametembea wakibebana hivyo, naona nyayo nyingi ni bwana yako amepelekwa kuzikwa. Ati hakusikia ingine na yeye akaangu hakusaidika. Praise God. Nĩ mwĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Inyuĩ mũngiuga atĩa? Anania arĩ mũheani kana ndarĩ mũheani? Arĩ mũheani. Ko arĩ mũheani ndangĩatigĩirie. Arĩ mũthunu. Praise Jesus. Na Kiingereza hiyo ndio inaitwa thrifty. Thrifty. Mtu mwenye roho ya thrifty. Hebu sema na Kiingereza thrifty. Ona kwa ndwamenya vocabulary ĩmwe oye ĩyo thrifty. Thrifty ni gũthuna. Mkono kavu. Mkono kavu. Huyu si ati alikuwa anataka kupeana, ni vile roho alikuwa akasikia watu na pledge na pledge na yeye akapledge kishaka. Lakini mkono yake bado ilikuwa na kamu nyingi. Hakupeana. Praise God. Gũthuna. Shetani akijua wewe ni mtu thrifty, mtu mthunu, anagojaga tu kanisani, sema yote, lakini atakungojea siku ile utapata nini? Pesa. Ona taithi ndikũruta. Nĩngaruta hĩndĩ ĩyo? Ngai nĩakũ understand. Ona pledge to nginya ndĩkie. By the way, ndinathirĩ na mũndũ. Kenya ndute kara karĩkũ? Ni mkono. Ambia yule mwingine mkono wako iko namna gani? Iko na kama mama inateleza. Anania hakuwa mtu wa kupeana. Sababu kama angepeana angeanguka kwa hii majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama angekuwa na hiyo majaribu, mtu akupeana angeenda waambie nimeuza shamba na pesa niko naye, isipokuwa hata mimi niko na hitaji kama nyinyi. Hii ndio pesa, mnaonaje? Kuna uwezekano mnaweza nirudishia kiasi? Pita nani amugaire na matore. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini shetani aliwamaliza one day? Na gũtirĩ andũ mahũragĩrwo thimũ. Agoka ĩ, baba wanyu nĩarwarire mũno ĩ. Agoka mamu wanyu rĩ, he haha ĩ, ũka twenda gũkuona. Hakuna. Watu walipata na habari jioni, mama hakuna, baba hakuna. Ni sababu ya kuwa watu ambao si wakarimu. Ngai endaga mũndũ wĩ ngoro ya ũtana. Praise God. Sababu anasema ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mwana wake kama alipeana, na by the way ndiye amekupea kila kitu, si ni kweli? Ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhire rĩera nĩgetha huhie? Kwĩ handũ mũgũcenjagwo ũtukũ nĩgetha maitho mone? Nĩ mũthire handũ station mwekĩrwo petrol nĩgetha mũke kanitha? Yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu anahitaji kusapotiwa, watu wanakuja mikono, shaitani okaga handũ harĩkũ? Nĩtũkwenda tũhote shaitani. Kuna wakati Mungu anakubariki tu sana. Akikubariki usione haya utuga Ngai waku. Mwathani arogocwo. Usione haya kupatia Mungu kilicho chako na ni chake pia ndiye amekupea. Ndukahane kanyau karehagĩrwo nyama ũcio gagwete kanini no akũharire. Praise Jesus. Sijui kuna watu wengi wameanguka kwenye majaribu, wakipata mamilioni ya pesa, tunamkosa kanisani, tunamkosa kwa ushirika, Anabadilisha simu, hapatikani. Ciathira. Pastor kaũhoere. Ndĩna gathĩna. Karĩkũ? Shaitani nĩahĩngĩcĩte. Ũkũhĩngĩcwo na rĩa mũthia no ũgathikwo, ona ndagũgũthika nĩ ũgathikwo nĩ ũngĩ. Tondũ shaitani nĩ aracaria arĩa mathunĩte amanini. Lakini kama tunaweza shinda hii majaribu na hizo opportunities, shaitani no tumwagithie thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Na anaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia tu mtu akipata opportunity ni kama watu wale wanaajiriwa kazi. Mimi nimekuwa mkubwa mahali. Andũ arĩa mokaga gũcaria wĩra ndi ũmwe wao. Walikuwa nakuja wananyenyekea, karibu wapige magoti. Karibu waambie mtu hapana, you are okay, hakuna shida. Waacha aingize kichwa kwa kazi. Hey, kama leso ilikuwa inaanza saa 2, anaingia hapo saa 3. Ukimuuliza na kuuliza, yani hujui mimi ni mwanadamu niko na mashida ingine kidogo kidogo. You have to understand. Lakini aliomba kazi, kumbe ni mtu ambaye haaminiki. Praise God. Tondũ ũcio ũngĩ ũmũthĩ ũngĩheo milioni 60 rĩ, ũngĩikara atĩa? Atĩ ta nĩ ciũke. No ciũke. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ Ngai angĩkũguthũra ũguo ĩ, wĩkore nĩ waheo kawĩra ga chef kwa arutwo thĩinĩ. Ũngĩikara atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Na leo ukiwa unaweza amuka usikia kwamba Mungu amekupatia kipawa, ũranyukia andũ othe gũkũ. Ũngĩikara atĩa? No ikare o ũrĩa tũĩ we. Ngai arotũteithia. Ndiposa tumnyime shetani nafasi hizi, tunahitaji tuombe Mungu sana atupatie nguvu ya kumshinda muovu shetani. Tusimame na miguu yetu. Nimepitisha na dakika 10, mniwie radhi, lakini mbarikiwe na Bwana. Bible yugaga shaitani aracangacanga ta mũrũthi agĩcaria ũmwe wa gũtamburura. Niĩ ndikwenda ũtambururwo, ona niĩ ndikwenda gũtambururwo, no tũkwenda kwĩra Ngai atũteithie. Praise Jesus. Nataka uinamishe uso wako mbele ya Bwana, uangalie ni siku ngapi ama ni mara ngapi umeshindwa na majaribu sababu ya njaa aina fulani, maybe njaa ya kukosa pesa, maybe njaa ya kutotambuliwa, njaa ya kutoonekana au kuonekana na watu, njaa ya kimwili, njaa ya kiroho, ama kuwa tu na jicho ya uchoyo. Umetamani mambo ambayo hata si ya level yako, unatamani tu kama unaweza fanya kitu angalau wengine machonorithio tu. Ama siku ngapi umeona hakika wewe kuaminika, umeanguka kwa hiyo majaribu. Unaona tu kuna shetani anakuchezea tu, na sababu haujakufa kama Anania na Safira, kuna wakati kumwambia Bwana, niongezee imani, niongezee nguvu, tembea na mimi Bwana, nishike na mkono wako, maana hutaniachilia. Mapenzi ya Mungu wetu ambaye ni mchungaji wetu Kristo Yesu ni tufike salama salama mbinguni na tumshinde shetani duniani hii katika jina la Yesu. Ibaba nyongerera